Serikali imeipa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB shilingi bilioni 209.5 ili kuiongezea mtaji benki hiyo katika kuwakopesha wakulima nchini. Wakisaini mkataba wa makabidhiano hayo kati ya Wizara ya Fedha na benki ya TADB, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Khatib Kazungu amesema fedha hizo zimepatikana kwa mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa lengo la kukuza sekta ya kilimo nchini. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa benki ya TADB Francis Assenga amesema fedha hizo wataanza kuzitumia kutoa mikopo ya muda mfupi na mrefu kwa wakulima wa ngazi zote, ambapo riba ya benki hiyo ni kati ya asilimia 8 mpaka 12.
Kuweka fedha hizi bilioni 209.5 katika benki hii ya maendeleo ya kilimo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi Tanzania, kuongeza tija katika sekta ya kilimo, lakini pia kuongeza fursa za ajira, kupanua fursa za ajira kwa vijana na akina mama. Kwa hiyo mkopo huu ni tunaweza kusema ni soft loan. Ni soft loan na riba yake ni asilimia 0.75, na tunatarajia kwamba makubaliano ambayo tumeingia na ndugu zetu wa African Development Bank ni kwamba tutaulipa katika kipindi cha miaka 40.
Uwezekano sasa kupatikana kwa mikopo ya muda wa kati na mrefu. Mwanzo tumekuwa tunatoa sana mikopo ya muda mfupi. Kwa hiyo utakuta ile mikopo ya muda miaka kama 5 mpaka 15 ilikuwa bado tuna sita sita kutokana na kiwango cha mtaji kidogo ambacho tulikuwa nacho. Sasa kupatikana kwa fedha hizi tutaweza sasa kutoa mikopo ya muda wa kati na mrefu. Na hiyo ina maana gani? Ina maana mchango wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo au sekta ya kilimo kwenye mpango au ajenda kubwa ya serikali ya kuwa na viwanda sasa unaweza kuanza kufanya kazi.
Jumuiko.